Laini ya simu, halo.
Halo,
Habari yako, ni nani, uko wapi?
Naitwa Bakari kutokea pande za Mbande.
Kutoka Mbande, karibu sana Bakari. Afisa habari wa bodi ya ligi niko naye hapa, amezungumzia kuhusiana na playoff kuelekea mpango mzima wa ligi 2023 2024. Swali gani au maoni gani ambayo unataka kuzungumza naye?
Mimi ningependa kuuliza swali moja kuhusiana na masuala ya uboreshaji wa msimu ambao unaofuata kuhusiana na masuala ya waamuzi yani.
Waamuzi wamekuwa umiza kichwa sana.
Kuhusiana na waamuzi yani, hilo lingeangaliwa kabla ya msimu mwingine ambao hatujaanza nao yani. Je, maboresho yake yamekuwaje yani hapo?
Sawa, asante sana, swali lako amelisikia.
Ndio hivyo tu.
Kutoka Mbande. Asante sana.
Asante.
Kupitia namba ambayo nitazama hapo, naendelea kupokea simu kadhaa hapa. Mwingine pia huyu hapa kwenye laini ya simu. Hello. Pole. Ukipiga simu uwe na mafuta ya kutosha. Mafuta ya kutosha, tuzungumze moja kwa moja hapa. Mwingine pia huyu hapa anasema okay, tupokee simu yake kwanza. Kwenye laini ya simu, hello. Pole. Kwenye laini ya simu, hello.
Hello.
Habari yako, ni nani, uko wapi?
Naitwa Zefania Muna, niko wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida.
Kutoka Manyoni, mkoa wa Singida. Karibu sana.
Niko Saranda hapo. Mimi nitaka kuulizia, nitaka kujua waamuzi, tatizo la ligi yetu, waamuzi ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta mwamuzi, kuna wengine wana uwezo wa kuwa waamuzi, ni mwamuzi mzuri, lakini uwezekano wa kwenda na mpira kwenye matukio wanakuwa hawana. Sasa cha msingi ni kwamba wanatakiwa watafute waamuzi wenye weledi mzuri ili waendane na matukio ya mpira, pasiwepo na malalamiko kwenye hiyo sehemu. Sasa mwamuzi atakiwa aende na mpira ulipo, na kama mwamuzi anafanya makosa, basi huyu mnayemsema huyo ndio msimamizi wa ligi, wakae basi kwenye kamati zao, wawe wanawaonya mapema waamuzi, basi ligi yetu iwe bora zaidi, isilalamikiwe mara kwa mara juu ya waamuzi. Ndio maana mara nyingine tunahisi kwamba hao waamuzi wanapewa hela, kumbe ni uwezo wake mdogo wa kuwa mwamuzi.
Asante sana kutoka Manyoni, Singida.
Sawa sawa,
Asante.
asante.
Maoni yake pia amefika hapa, na uzuri hapa tupo kwenye sehemu husika hapa. Kwa hiyo maoni yako yakifika hapa yaenda kuchakatwa huko. Waamuzi wanatajwa sana.
Ya, ni waamuzi ni ugonjwa wa dunia nzima, sio ugonjwa wa Tanzania. Ila Watanzania wakizungumza lazima waizungumzie nchi yao, lazima wazungumzie ligi zao.
Unakiri kwamba ni janga la dunia.
Ni gonjwa la dunia. Gonjwa la dunia. Hili ni gonjwa la dunia, lakini aliyoko hapa leo ni afisa habari wa bodi ya ligi kuu Tanzania, na hakuna namna wanaweza wakaniuliza kuhusu waamuzi wa ligi kuu ya England au ligi kuu ya lazima tuulize hapa.
Ndio. Lazima kuulize ligi yetu.
Na chao sasa hivi nafurahi kuona Watanzania wanapenda kitu chao, wanapenda ligi zao, na ndio maana ligi yetu inazidi kupaa, ligi kuu ya NBC inazidi kupaa kwa sababu watu wanaipenda ligi yao, wanaijadili ligi yao, wanaifuatilia ligi yao.
Ndio.
Sasa kwa nini nasema ni janga la dunia? Wenzetu walioendelea huko kimataifa
Wanatafuta teknolojia.
wamefikia hatua kwamba sasa wameamua kuemploy teknolojia ya VAR kupunguza hayo makosa ya waamuzi, lakini bado tunayaona makosa.
Bado makosa yako mengi.
Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo kwa kifupi tusizungumze kama tuko kwenye kisiwa na hatuna mawasiliano yoyote. Tuzungumze pia kwamba sisi ni sehemu ya jamii ya mpira wa miguu duniani hapa ambayo inaathiriwa kiasi kikubwa sana na changamoto ya uamuzi. Wenzetu wana uwezo, wameemploy hiyo VAR, inaendelea kidogo kupunguza matatizo japo haijaweza kumaliza. Na sisi kwa sababu hatuna uwezo wa VAR, njia yetu ambayo ningependa ni share na ndugu yangu Bakari kutoka pale Mbande pamoja na ndugu yangu mwingine nani amesema kutoka Singida, Simiyu Singida.
Kutoka Singida. Singida, Salanda.
Singida, yes. Yes. Wote hao waliuliza, wamezungumzia jambo moja. Niwaambie tu kwamba sisi jukumu letu kubwa kwanza ni kuhakikisha tunatoa mafunzo bora kwa waamuzi kabla ya msimu na kuwapa mitihani kupitia kamati ile ya waamuzi na wakufunzi wanaotambulika na CAF na FIFA ambao tunao hapa Tanzania. Baada ya mafunzo wanakwenda kupewa mitihani, wanaofaulu mitihani ndio wanaoteuliwa kwenda kuchezesha ligi. Kwa hiyo jukumu letu sisi kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kuwapa jukumu Za kuchezesha ligi waamuzi ambao ni bora tu.
Na labda pengine mtu ajue mchakato wa kumfikia mwamuzi mpaka kufikia kuchezesha ligi kuu inatakiwa afanyaje? Ana vigezo gani?
Waamuzi wanapanda daraja kama timu tu hizi. Tumetoka kuzungumzia kupanda daraja hapa. Kwa hiyo na waamuzi ni hivyo hivyo.
Kuanzia ligi daraja la kwanza
Wanaanza huko ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, wanaendelea kupanda daraja mpaka anapofikia kuchezesha ligi kuu, maana yake huyu mwamuzi alianzia huko chini. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya kunakuwa na idadi ya waamuzi waliopendekezwa kwenda kugombea nafasi za kuchezesha Premier League. Wanakwenda darasani, wanafundishwa, wanapewa mitihani, wanafanyiwa vipimo vya utimamu wa mwili.
wanasoma.
Wanaofaulu kwenye nyanja hizo zote ndipo wanakwenda kuteuliwa kuwa waamuzi wa ligi kuu. Kwa maana wao sasa, kama alikuwa anachezesha Premier League Championship msimu uliopita, anapanda daraja anakwenda kuwa ligi kuu.
Na kwa wastani kwa msimu mmoja wanaweza kupanda waamuzi wangapi?
Waamuzi wakati kwa ligi kuu ni waamuzi 24.
Waamuzi wa katikati pale wanashika filimbi wale.
24. Au waamuzi wanaoshika filimbi wanakuwa 24. Na hawa maana yake sasa tunapokwenda kwenye hilo darasa, tunapokwenda kwenye huo mchujo,
Na 20. Wanapungua
inawezekana ukashuka daraja au ukapanda daraja.
au kapanda.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nataka niwatoe hofu ndugu zangu hapa kwamba sisi tunachokifanya ni kuhakikisha tunakuwa na waamuzi bora tu kwenye michuano ya ligi kuu, tunakuwa na waamuzi bora tu kwenye championship, tunakuwa na waamuzi bora tu kwenye First League.